Karibu tena mpenzi mtazamaji, lakini kwa taarifa za kimichezo na taarifa ambayo tuko nayo ni kuhusiana kwa kocha mpya Ramovic, kocha wa klabu ya Wananchi. Hivi sasa ameendelea kuwa na tetesi nzito za hata yeye mwenyewe pia kuto kufurahishwa na reaction ya mashabiki baada ya mechi dhidi ya Al Hilal, kitendo ambacho kiweza kuonekana kwa mashabiki wa klabu Yanga kuto kupendezewa na kocha, lakini pia hata yale aliyokuwa anafanya kuanzia kwenye sabu, watu wengi waliamini na walitamani kwamba Stephane Aziz Ki angeweza kuondoka na kuweza kuingia mchezaji mwingine ambaye alikuwa anachukua advantage yake kabisa ya kuimarisha kikosi cha Yanga. Lakini cha ajabu unaambiwa mfumo na kile kilichoweza kufanywa na kocha Ramovic, bila shaka mashabiki wengi kimeweza kuwakera, na kwa staili na hali hii inavyoendelea kwenda kwamba mashabiki wa klabu Yanga hawamhitaji kocha huyu Ramovic, kocha mpya wa klabu Yanga. Kinachoonekana na umuhimu unaoonekana ni kwamba bora kocha Miguel Gamondi angerejea ama angebaki ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu kama ni kosa na kama ni madhaifu, hakuna kocha asiyekuwa na madhaifu na hakuna kocha asiyefungwa na timu. Manake ni lazima tu utafungwa ili mradi uweze kuonekana ubora wako uko wapi wa kuweza kuingiza falsafa mpya na kuingiza pia akili mpya katika upande wa michuano ambayo imekuwa ikiendelea. Sasa baada tu ya kile kipondo cha goli 2-0 dhidi ya Al Hilal ya Sudan, basi mashabiki wa Yanga wameshaanza kuleta chokochoko za kutaka kocha huyu aweze kuondoka na pia aweze kuacha timu kama ilivyokuwa, ama kocha Miguel Gamondi aweze kurejea. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media.